Kwa ufungulifu wa somo yetu, nitasii wale ambao wanakuwa na marekee za Louange à l'Eternel, tutaimba vipindi vitatu. Tutasihi watoto wataweza kuondoka kwenda fata somo yao. Watoto wataweza kwenda mahali wanasoma, waende wafate somo, na tuko tunafungua Louange à l'Eternel numero 119. Tutaimba kuple ya kwanza, ya tatu na ya ine. Ya kwanza, ya tatu na ya ine, ile njo itakuwa ingilio yetu ya somo. Na nitawasihi waongozi wa vyombo, mnaweza kumpatia ndugu Tahanga chombo, sababu atatusaidia kwa kusoma mashairi ambayo tuliandaa kwa mchana wa leo. 119, louange à l'Éternel. Pèlerin sur cette terre, pèlerin sur cette terre, je m'avance vers les cieux, vers les pays des lumières, séjour éternel. Ici l'ennemi sans nombre, je me vois environné. Ma route souvent est sombre, mais je suis aimé. Travailler pour l'éternel, le servir par la apprendre à le mieux connaître, en le contemplant. Quel bonheur incomparable et qu'il est heureux mon sort. Oui, mon sauveur adorable me conduit au port. Les portes de tout rivage où se serrent tous nos cœurs, où Jésus-Christ est l'image, ravira nos cœurs. Qu'importe dans la souffrance, Jésus vient devant les cieux. Bien près la délivrance, il s'ouvre les cieux. Baba, tunafika mbele yako tena tukihitaji usimame na useme na kundi lako. Sisi tangu tulipopewa nafasi hii tuliweza kusema kama Musa ambaye alisema, mimi sijui hata kusema. Wakati ulipomtuma Musa kwa Farao, alikuwa na woga kusema, alijikuta ndani kapasite ya kusema anaweza kutenir, lakini jibu lako ni lile limetusimamisha mahali hapa. Uliweza kumwambia aliyeumba kubu ni nani? Alisema ni wewe. Ukamuuliza aliyeumba waeloka ni nani? Aliweza kusema ni wewe. Lakini ili murasire na aliweza kusimama na akaitenire mbele ya Farao. Ndio maana tunahitaji ulioifanya kwa Musa uifanye kwetu, kwani kwetu sisi binafsi, kwetu sisi wenyewe hatuna lolote la kusema kwa maandiko matakatifu, lakini kupitia uwezo ambao utaweka ndani yetu tutaweza kupana baraka ambayo umetupatia kwa asubuhi ya leo. Sema na watu wako, sema na kundi lako, e Mfalme, nasi utukelize sawa chombo ambacho ulikichagua wewe mwenyewe, kwani tunakuhitaji useme nasi. Ni katika uwezo wa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Tutaingilia somo yetu. Mashairi ya kwanza ambayo tutayasoma na ndugu Tahangagi si nilivyomwandaa. Tutasoma kitabu cha Wagalatia sura 5 shairi la 22. Wagalatia sura 5 shairi la 22.
Hapo ndipo tutapata ingilio ya somo yetu. Karibu sana ndugu.
Galatia sura 5 shairi la 22.
Asante.
Lakini matunda ya Roho ni mapendo, furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole, kujizuiza. Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii.
Asante sana. Tumejifunza hapo tu, ambapo tumesoma, wametusomea mashairi ambayo yanasema juu ya matunda ya Roho. Wakati tunapoamini tunapokea Roho, na Roho anapokaa ndani yetu ilifo matunda ionekane kwetu. Unapopanda muti, muti unapashwa produire, na wakati tumekaa ndani ya Kristo tunapashwa produire, na yale ambayo tunapashwa produire ni yale ambayo tunaitwa kuproduire ni yale ambayo tumeyasoma ndani ya kitabu cha Wagalatia sura 5. Lakini muhaya yote kuna kitu kimoja, tunda moja tu peke yake nilipenda tuweze kulizungumzia kwa yale matunda yote ambayo yamesemwa na yale ambayo tumeyasoma. Kitu ambacho tutakizungumzia leo ni uvumilivu. Tutajifunza juu ya tunda la uvumilivu. Wakati nilipotafuta definition ya uvumilivu, niliweza kuona ya kwamba walituambia kama uvumilivu ni uwezo wa kuweza kustahimili vitu vigumu. Donc hawezi vumilia kama haupitie vigumu. Anayevumilia ni mwenye anapitia soit moment difficile, soit amebeba mizigo mizito, ndi yule anayeweza kuvumilia. Wakati uko mwezanse, uko mfuraha, donc vyote vinajibeba, eske utaweza vumilia? Utavumilia nini? Utavumilia raha? Iko impossible. Wanaovumilia ni wale ambao wamebeba vitu vigumu. Ndio definition yenye nilipata kuona uvumilivu ni nini. Uvumilivu ni wakati mtu ameshikwa na jambo ambayo inakuwa nzito, ambayo hata wengine watasema ah, huyu mtu anateseka, lakini façon yenye atajicomporter na gisi atasupporter ile njo uvumilivu ambayo nilipenda tuweze kuzungumza kwa asubuhi ya leo. Tutaweza kujifunza kwa nini uvumilivu, nani anaitwa kuvumilia, na baada ya kuvumilia kunakuwa nini? Tukielewa vitu hivi vitatu, tutakuwa tumeatteindre objectif ya somo yetu ya leo. Tunasema vitu vitatu hivi, tutasema kwa nini uvumilivu. Étant donné que tumeshajua kwanza uvumilivu ni nini. Sasa kwa nini uvumilivu na nani anaitwa kuvumilia, na baada ya kuvumilia kunakuwa nini? Tutaweza kusoma kitabu kya Waroma sura 5 shairi la 3 na la 4. Waroma sura 5, na tuko tunataka développer ile neno kwa nini kuvumilia. Kwa nini kuvumilia? Waroma sura 5 shairi la 3 na la 4.
Waroma sura 5 shairi la 3. Wala si hivyo tu, lakini tunafurahi katika mateso vile vile, tukijua ya kwamba mateso yanafanya saburi, na saburi inafanya uvumilivu, na uvumilivu unafanya tumaini. Shairi la 5.
Ndio.
Na tumaini halipatizi haya, kwa sababu mapendo ya Mungu yamemimiwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amen. Tunasikia kwa nini kuvumilia. Ile mashairi kulikuwa epeka contradiction kidogo mu version ya Swahili na ya français. Ndaomba mwenyiko na Bible ya français ataweza rejea ile partie ya Romains chapitre 5 le troisième, Romains chapitre 5 3 4 et 5e verset. Romains 5 3 4 jusqu'au 5e verset.
Bien plus, nous nous glorifions même Des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance.
L'affliction produit la persévérance.
Ouais. La persévérance est la victoire dans l'épreuve et cette victoire, l'espérance.
Oui.
Or, l'espérance ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné.
Asante sana. Kwa nini tunaitwa kuvumilia? Départ ya hii mashairi wanasema wale ambao waliitwa na Mungu wanajiglorifie mu mateso. Ilikuwa kitu yenye iko nguvu kupata mtu mwenye anajiglorifie mu mateso. Tulipokuwa tukisoma juu ya sifa, walitufunza juu ya Paulo na Sila wakati walipokuwa ndani ya mateso, wao walisifu. Panake shairi nasema mtu wa kwenu anateswa aombe. Hapo hawakuomba. Wakati ya mateso ilionekana wao wanajikonsantre kusifu, lakini mashairi ambayo tumeyasoma ndani ya kitabu cha Waroma inasema tunajisifu ndani ya mateso, sababu tunajua kwamba mateso kwetu inaleta saburi. Wakati Mkristo anapopitia majaribu mbalimbali, unakutanaka useme ah, wanauzaka vya hivi, wanawezaka namna gani, mbona ni vya nguvu. Wamewekewa kitu ndani yao ambayo ni tumaini. Wanajua hata tuko mwi mateso. Nilikamata mfano ya wana wa Israeli wakati wanavivre mu nchi ya watu, waliishi kule, walikuwa ndani ya mateso, lakini kwa wale waliopewa neema ya kujua kwamba tuko hapa ni kwa muda, kwenye tunaendea ni kule mbele. Mwile mateso yote waliweza kuwa wanawekewa faraja ndani ya roho zao, sababu ile faraja iliweza kuwaonesha kama un jour tutatoka ndani ya mateso haya, na hii iliacha kwao waliweza kutembea wakiwa na assurance kama hii mateso tunapitia ni ya muda. Sijui unapitia nini, sijui unapitia shida gani, lakini maandiko ya leo yanasema nous sommes appelés kujiglorifie mu mateso yenye tunapitia. Walio wagonjwa wanaitwa kujiglorifie mwile mateso, sababu ndani yao kama wamewekewa tumaini, ile tumaini haitapatiza haya. Ndio ile ilikuwa mwisho ya ile shairi. Wanasema mateso inapotufikia inatuletea kwetu saburi, saburi inatuletea uvumilivu, uvumilivu, na uvumilivu unaleta tumaini, na tumaini haitabatiza haya. Donc sasa tuna vivre maisha ya Ukristo kama tumepata tunda la tumaini na kama tumewekewa uvumilivu ndani mwetu, itatuletea tumaini. Vraiment ninaona hizi tunda zote zinakuwa comme si ni enchaînement logique. Ukishapata hii italeta hii, unapata hii italeta hii, na inakupatia utembee tofauti na gisi watu wanaendelea kutembea. Utawezeshwa sababu unaye Kristo ambaye anakaa ndani mwako, na wewe unaendelea kuproduire selon mwenye iko ndani yako. Kwa nini tuvumilie? Tumesema wakati tunapopitia mateso, ile mateso haikuji kwa bure. Mateso inaleta kwetu saburi, na saburi inaleta kwetu uvumilivu, na uvumilivu unatuletea tumaini, na mwisho wanasema tumaini halitapatiza haya. Mashairi mengine nasema hakuna yule ambaye alimtumainia Mungu akapata haya. Eske ni kweli? Wale ambao walimtumaini Mungu hawakupata haya, nasi Mungu hatafanya tofauti. Tukimtumaini Mungu, Mungu ataendelea kutukuzwa na ataendelea kututukuza vile vile. Wakati tunapopitia mateso, ile mateso inakuya na iko na nia moja ya kuleta kwetu. Donc mimi comprendre mwenye hana hayapitia mateso hataweza kupata saburi na hataweza kupata uvumilivu na hatapata tumaini.
Kila Mkristo iko na besoin ya kupata mateso, kama mumeelewa mashairi kama mimi. Waliookoka wanaitwa kupata mateso, sababu ile mateso iko na objectif ndani ya maisha ya kutuleta tuweze kuwa tupate saburi, na saburi ile itatuleta tuwe wavumilivu. Tunaweza vumilia ile moment ya mubaya, na ile moment inatuletea tupate tumaini. Kitu ya pili ambayo niliweza kusema tutazungumza, uvumilivu unaleta kuchunga umoja wetu wa Roho Mtakatifu. Tutakipata ndani ya kitabu kya Waefeso sura 4 shairi lake la pili. Waefeso sura 4 shairi la pili. Ndugu, karibu kwa usomi.
Waefeso sura 4 La pili.
sura 4 shairi la pili. Utaanza la kwanza na la pili, unaishia kula tatu.
Waefeso sura 4 shairi la kwanza.
Ndiyo.
Kwa hivi basi mimi mfungwa katika Bwana ninawasihi ninyi mtembee kama inavyostahili mwito mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika mapendo.
Ndiyo.
Tatu, mkiangalia sana kuchunga umoja wa Roho katika kifungo cha salama.
Asante, tunaweza kukoma pale. Kitu itatuwezesha kusema sisi tulioitwa tuweze kufungamana na wakati tutakuwa na uvumilivu. Tunapokuwa na uvumilivu, mashairi inasema tutaweza kufungamana na kuchunga umoja wetu. Niliweza kuona hapa uvumilivu waliopita mbele yetu, waliovumilia. Eske kweli iliwezekana kwao waweze kuchukuana na waweze kuungana malgré maproblèmes zilibafikie? Mtu wa kwanza niliweza kuona ni Yosefu. Yosefu alipewa zawadi ya uvumilivu. Hata ndugu zake walimtendea mabaya. Yosefu, kwani ndani ya roho yake mulikuwa ile tunda ya uvumilivu. Yosefu aliweza kujenga umoja wa jamaa na waliweza kurudi wote, waliweza kurudi ndani ya njia moja, ijapokuwa alikuwa amekufa. Wale walimuuzishaka jua walibaka mifupa yake. Amen. Isingekuwa uvumilivu wa Yosefu, niko najiuliza, bafrères bamoya mushie bakufanzie kya vile, kisha Mungu aende akuinue kwa ulienda bibalikuuzishaka bakui. Niko najimaginer suite kama itezi kuwa aye kwa bafrères benye tuko nabo hapa Goma, ha? Bana kumaltraiter, hata tukamate mu assemblée locale, frère Sage iko pale, tunamumaltraiter, anaenda. Kisha kwa alienda, kumbe Mungu anasema ule ndio atakuwa msaada wetu. Eske anaweza kuwa na moyo hii ya kutupokea? Ataweza si seulement si iko na tunda la uvumilivu. Muuvumilivu itaweka muyeye atuvumilie mwile hali yenye tulipitiaka, atajua que kuko moment yenye Mungu atajifunua kwa hao watu na watajua kweli. Yosefu kama alikimbia na kama aliuzwa, haikutokana na yeye mwenyewe, ilitokana na ndoto ambazo Mungu yeye peke alimpatia. Mungu anampatia ndoto zenye wanadamu wanapingana nazo. Ndoto haziko zake, ndoto zinatoka kwa Mungu, lakini zile ndoto zikiacha wanamuuzisha. Sasa wanamuuzisha kule kwenye alienda, ikionekana Yosefu ameongeza kuwa ndiye msaada ambao waliomuuzisha anaitwa kuwasaidia. Lakini sababu Yosefu alikuwa amewekewa ile tunda ya uvumilivu ndani ya maisha yake, aliweza kuwaona ndugu zake na akajirévéler kwao akiwaambia, mimi ni ndugu yenu Yosefu mliyemuuzisha. Mtu mwingine ambaye nilijifunza juu yake ni Daudi. Somo ambayo tulisoma ile ingine dimanche, walizungumzia juu ya Daudi, walisema tuwe wahodari, si ndio? Kama tunakumbuka, walitufunza tuwe wahodari. Mkukuwa wahodari, walituonyesha que Daudi alikuwa hodari. Lakini mimi nataka compléter kidogo kwa ile na mie baraka yenyewe nilifuata pale. Daudi alikuwa mhodari, mena iko na roho ya uvumilivu. Juu ingekuwa wengine mwi assemblée locale yetu peut-être Ujue ushakuwa doté na ile macapacités, hautavumilia ile wanani. Grand frère atakwambia sasa, wewe unaona hivi, sababu unajua vya yuko mweye, utamunigia na utapenda mfezereshi. Lakini Daudi ndani ya moyo wa uvumilivu aliweza kunyenyekea kama hajue kitu. Alifika kwa hatua ya kuonesha sasa experience yake mbele ya mfalme, na mkatalia aseme a huko mtoto mdogo hautaweza vita. Njo akienda akaambia mfalme experience yenye ashapitia, kwa nilikuwa niko nachunga ng'ombe, nilikuwa niko nachunga kondoo za babangu, dubu ingekuya nikeiua, iko anza na seve mbele ya mfalme. Juba mwitiki. Mbele ya wengine mwile tunda ya uvumilivu aliweza kunyenyekea kimya, hakuweza kusema ataweza kuleta ubishi. Ilimpatia awe na kiasi na aweze kutumika ndani ya mambo yote akinyenyekea. Daudi alinyenyekea mpaka saa alifika mbele ya Goliati. Yote yenye alipitia mbele tunaijua ni ya mingi. Daudi sana afika mbele ya Goliati Mungu akimpatia neema ya kushinda. Uvumilivu ulileta umoja saa gani? Ile jinsi Daudi alivumilia matukano ya grand frère, alivumilia mpaka saa alifika kuushindi. Ushindi wa Daudi uliacha na mwenye alishakashindwa kuua na nzi. Anasikiaka tu sauti ya Goliati aenda jificha. Sasa Daudi aliua Goliati. Maandiko haikusema aliendelea kuua. Yeye aliua Goliati tu. Na wale walikuwa wavivu, walikuwa naogopaka, wakipata nguvu à partir ya victoire ya David ku Goliati. Nao wakisimama, wakiweza kusimama, wakienda wapigana. Sijui kama mmenielewa pale. Daudi alifika muka yenye vita ishakashindikana. Sana afika muka akikutana vita ishakakuwa ya nguvu sana. Lakini sasa alifika akipitia mambo mengi yenye limuomba uvumilivu. Alivumilia. Kumbe ile uvumilivu yenye Mungu aliweka ndani mwake ilidéclencher mwake opération ya kuactiver zingine zawadi za wale ambao wameonekana kuwa wadhaifu. Wakati tutakapopata Daudi mwenye atasimama na kushitula zawadi zingine ndani ya assemblée locale, wale ambao tunaona ni wazembe watafanya kazi. Bwana apewe sifa. Wakati Daudi anaua Goliati, yeye mission yake inaishia pale. Na wale walikuwa wanasikia sauti tu ya Goliati wanaenda jificha. Wanasikia sauti ya Goliati ile saa nao walipataka zawadi zao zilikuwa kwa sisi zimewashwa moto, wakesimama wakaenda wakipigana na wakeua. Hawakusema Daudi sasa waka Goliati akiendelea kuua, akiendelea kuua. Yeye mission yake ilikuwa kuua Goliati tu, akate kichwa, ainyangule, aende nayo. Na wale wengine wataendelea biko na malizizia ile banasema wote walikuwa Bafilistini wote walikuwa bashajiréunir pale, hakuna hata mmoja mahali ponaka. Mais hawakuua na Daudi, waliua na wale watu ambao walikuwa wamekwisha kuogopa na wamekwisha kutukanwa siku za mingi na Goliati. Ile ni kitu ambayo niliona wakati unapewa quelque chose na Mungu, unaitwa kutembea ndani yake ukiwa na uvumilivu, na ile uvumilivu itakuletea unyenyekevu mpaka victoire itenda leta umoja. Kuko benye peut-être wasiokuwa na zawadi ile, akistukia pate opération ya vile auwe Goliati. Sasa maliza muua wale ba grand frère wanasema si mulisema sitawezaka, mbakie na malizia mie peke. Mais muuvumilivu Daudi aliona, mie nimemwangusha Goliati, sasa hawa nao wataenda wakimalizizia ile kazi yenye ile achaka wanakuya huko. Nilifurahia Daudi mu jinsi alitumika. Sasa alifika akikutana, anakuta watu wanaogopa, hakuwatusi, hakufanya chochote, akijua ni nafasi yake, ni yeye yuko obligé kugombana ile vita. Meku mengine akifika sema ona, ona, tena mnakimbia, tena mnakimbia, mnakimbia nini? Mesa ilionaka Daudi anaona Goliati anasema watu wote wanakimbia, akijua ndani yake, akiwa na ile roho ya uvumilivu, alikuya na akaenda polepole mpaka siku saa alifikaka kumwangusha Goliati.
Sana pata victoire, watu waliendaka viko wanaimba, walienda viko wanaimba, Daudi ameua 10,000 zake, mfalme ameua 1,000. Ah, nyimbo haiko Daudi ndio aliitunga. Mais David n'avait pas le temps ya kufatana na zile nyimbo, yeye alishamaliza mission yake. Waliopewa uvumilivu hawapendake visibilité. Ha? Umefanya kakitu ifo kaende kustati, umefanya kakitu ifo watu wote wajue, umefanya kakitu ifo kabisa. Hapana, waliopewa moyo wa uvumilivu anafanya kitu, kitu kinapita inaperçu. Et c'est quelque chose yenye tunapaswa imiter ku vie ya David, sababu ni kitu ambacho kilikuwa kia mzuri maisha ya Daudi. Wakati anapoua simba na wakati anapoua dubu, iko kule mpori yeye peke, hakuna mtu mwenye ataambie. Y compris ba grand frère yake walikuwa kumbe na bajuke Mungu ashaka mtayarisha kule mu zingine façon huu mtu uue simba. Eliezer anaua simba yenye ilitafuta kula kondolo ya famille Muhai. Eske natakunyoka mai itakuwa kabisa na shanga mwiko bunia pale pale aitiwe vraiment nimeua simba. Mais Daudi muile façon zake za kutumika alikuwa natumika d'une façon secrète, na ilikuwa matayarisho yenyewe ilikuwa ya mzuri kuyeye, ili mupermettre vitu vyote visikuwe étalé. Na sasa victoire inakuya, yeye ile roho yenye iko nayo ilimupatia kutulia na atembee na anatulia. Mtu mwingine ambaye niliona wakati unapopewa zawadi ya uvumilivu inakuleta ku gisi mashairi ilisema tunaungana ungana. Muvumilivu Musa mbele ya Haruna na dada yake wakikwisha kumusema mke wa Musa, Mariamu na ameshapata ukoma. Musa akisema hatutaendelea, akienda mbele ya Mungu akalie, akisema Mungu, hapana, dadangu sitaitika aende, tuende na nasumbuka hivi. Mungu akimsikia, Mariamu akiweza kupona. Wakati Mariamu alipona, waliweza kutembea ndani ya safari na wakiweza kuunga umoja wao wa wana wa Israeli. Or ilikuwa kitu yenye ilikuwa inataka wasépare, lakini mmoja aliyepewa uvumilivu aliweza kuconsolider amour na aliweza kuconsolider union ya tribu yote, wakiweza kuavancer pamoja. Upate neema, Mungu apige adui zako. Mimi nasema hapana, Mungu hatutaavancer bila hapa. Ni wachache katikati yetu, ni wale ambao tu walipewa zawadi ya uvumilivu. Musa façon yenye aligérer mwele problème, nilikuwa na iméditer usiku ninakutana vraiment ilikuwa baraka kumii. Watu wanikala viko wanakutonga. Ha, unaona ule, unaona ule, unaona ule. Basi Mungu anajioccuper na adui zako. Si wale washajionyesha kama ni maadui. Lakini unasema on avance pa Mungu, hawa ni wandugu, tutendee ishara Mungu, hawa mpaka waponje utatokaka mahali hapo. Ile inatokana na roho ya uvumilivu ambayo ndugu alikuwa nayo kwa ndugu zake, na iliacha wanaweza kuconsolider umoja na wakiweza kuavancer. Mtu wa mwisho ambaye nilisema tutazungumzia juu yake alikuwa Yefta. Yefta anafukuzwa na ndugu zake juu anaona huyu alizaliwa nje ya ndoa, tumfukuze juu sasa utagabulaka, tukigabula urithi huyu asikuwe na pari. Lakini Mungu naye anasema tu ule mlifukuzaka nyuma atakuwa suluhisho kwenu. Watu wote wanakufukuza, pesa wanakufukuza, Mungu anakupatia uwezo uonekane wewe utakuwa msaada. Frère Gervais Safari, kusema kweli, nitete uvumilivu yenye Mungu ataweka ndani ya roho yako, utakuwa tayari kuwasaidia. Walikufukuzaka ushakaenda ishi maisha yako kule, familia yote ilikuécarter, lakini kupitia zawadi ya uvumilivu, kupitia tunda la uvumilivu ambayo iko ndani yake, aliweza kuaccompagner ndugu zake mpaka victoire ikerudilia peuple yote na wakiweza kuwa washindi.
Tukikuwa na tunda la uvumilivu ndani ya kanisa, hakuna kugabulana na hakuna kuzozana. Itatupatia roho ya kuungana na tutaweza kutembea pamoja tukiona ukubwa wa Mungu. Tutakuwa na kitabu cha Yakobo sura 5 shairi la 7 na la 8. Nani anaitwa kuvumilia? Nani anaitwa kuvumilia? Yakobo sura 5 shairi la 7 na la 8.
Yakobo sura 5 shairi la 7. Ndugu, vumilieni basi hata kuja kwake Bwana. Tazama, mlimaji anangoja mazao ya nchi yaliyo ya damani, anavumilia mpaka apate mvua ya kwanza na ya mwisho. Ninyi vumilieni, mutie mioyo yenu nguvu, kwa sababu kuja kwake Bwana kunakaribia.
Asante sana. Waliochaguliwa na Mungu wanaitwa wawe wavumilivu. Mwandishi anasema, anajireferi kumulimaji. Akuse balizaliwa Goma njoo nakwaka watezi kuwa na probleme ya kuelewa ile mfano. Juu ni mfano iko simple kwa watu saba Diego walitoka fasi kwa wanalima na wa origine wa kiwanja. Kutezi kwa kilimo mnatayarisha kilimo munaenda lima. Munapanda, kama vula hainyeshe mtafanya nini? Maandiko yanasema mulimaji anavumilia mpaka apate mvua. Anavumilia mpaka atapata mvua, aseme ya kwanza mpaka ya mwisho, na iko naanguka mshamba yake, na mwisho anapata mavuno. Mwenye hataweza vumilia, sijui kama nakumalishaka. Mulimaji anavumilia. Na sisi ambao tumeitwa na Mungu, wale ambao walichaguliwa na Mungu wanaitwa wawe wavumilivu. Sababu mulimaji wakati anapovumilia, hajui kule tanyesha asubuhi, hajui tanyesha mchana, hajui tanyesha magharibi, hajui tanyesha mchana au usiku, hajui tanyesha le premier au le 30. Yeye kazi yake ni kulima, anaikala akivumilia muda yenye Mungu atatumaka nini? Anavumilia muda yenye Mungu atatumaka vula, mpaka vula inakuya inanyesha ndani ya shamba yake na inaotesha ile mimea, na ile mimea mpaka inamzalia matunda. Tunaitwa kuwa wavumilivu. Tunaitwa kuwa wavumilivu, na tunapovumilia tumeona inatuletea tumaini, na tumaini halitatupatiza haya. Lakini hii mashairi nilikumbuka wakati tulipokuwa tungali kaina, vamana wanatuambia kaseme eisu kasi yeveha. Donc wakisema vile kuna kwa periode yenye munalima mimea haita produire, me utatoka tu kamoya. Ha? Unapanda mirongo tatu ya maragi unatoshako murongo moya. Kwenye ulikuwa kwa jatandro upate tabasi ngapi? Munatoka tu ya kihembe. Wamama wanajifarishaka wanasema eisu kasi yebeha. Donc kwenye ulilima tu unapaswa produire quelque chose. Inaonyesha ki hao wanapandaka na viko na tumaini ke un jour tutaproduire mingi au kidogo, me mwisho na mwisho tutafanya nini? Tutaproduire. Donc kitabu ya Yakobo wanatuambia kama tunaitwa kuvumilia mpaka siku ya kuja kwake Bwana. Sababu ile uvumilivu yetu natuletea tupate tumaini, na tumaini haitatupatiza haya. Siku moja Bwana atakuja, anakuja kutuchukua. Tutaendelea na ile kitabu ya Yakobo sura 5, tutasoma shairi la 11, tutakuwa tumefika jambo letu la tatu ambalo linasema zawadi kwa waliovumilia. Yakobo sura 5 shairi la 11.
Shairi la 11.
Ndiyo.
Angalieni, tunawaita heri wale waliovumilia. Mumesikia habari za Yobu. Mumeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwenye rehema sana, mwenye huruma. 12.
Ndiyo.
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, Msiape wala kwa mbingu wala kwa dunia.
Tunaweza koma hapo. Ile shairi la 11 ndio nilipenda tuzungumzie. Wana illustre mfano wa Yobu. Yobu ni mwenye tunajua habari yake, alipata magumu. Magumu yenye vraiment alikuwa na raison ya kukatala Mungu. Vitu vyote vinaisha, haitoshi. Watoto wanakufa, haitoshi. Mke mwili wake unapigwa na ugonjwa, ana na kujipalula hivi na mushinda mpaka maandiko nasema akitafuta kipande cha chungu. Ushajipalula kipande cha chungu, unajishiriki hivi mkipande cha chungu. C'était une souffrance, sijua kama mwili ulikuwa unawasha namna gani. Haitoshi, mwili uko unawasha vile, mke anafanya nini? Mke wake anaanza mkata, ile ni kumkataa sana pesa. Ibo omwe ni kwetu mara mwa mujana. Me niko sema nipige ndio ongea palula na hapa. Ongea fa nini? Ah ah. Omwe nibakie mujane ke kubakia na muhimu masumbuko. Sio namsha mkatala. Lakini mwile yote Yobu alivumilia. Haitoshi, ndugu katika imani walimwitika. Walikuya wakamwambia sema ha, hivyo unapitia kuko quelque chose yenye haiende wewe na Mungu. Chunguza njia zako. Sasa nakwambia kwa uchunguze njia zako, akusinya baba mbeka hii. Ah, jaribu kila siku, mbona hii siku? Pima chunguza njia zako. Kana waka nano ka kidogo meki kata kutia wasiwasi journée yote. Tuko na mama jirani yetu mwenye amepata jaribu kwenye tunatumika birere. Amisha kufisha wafanyakazi baine, juma jana bwanake naye alikufa. Kila mtu sema anasema tena Mungu kilio, huyu anachunguze njia zake. Kila mtu tena Mungu kilio, huyu naye atamaliza watu. Ah, ni kaneno kateketeke ukasikia mwingine. Mimi akikwambia uchunguze njia zako. Ile ndio ilikuwa consolation ya bafrere. Lakini mwile yote Yobu alifanya nini? Umusi Mungu mwana shindwaka kukuya soma juu alipoteza $20. Mimi nangali na sekandi kumfuko. Si ndio? Unaangusha $5 vraiment hautaweza enda kusanyika. Uko amprie vraiment, vraiment franga zishapotea. Uliza Yobu mwenye alipotezaka. Yaani haiko franga tu. Ufugo, vitu vyote vikipotea, lakini alibaki mwaminifu kwa Mungu na alivumilia. Mashairi ambayo tumesoma ndani ya kitabu cha Yakobo sura 5 wanajirefere ku Yobu. Wanasema mwendo na mwisho wa Yobu kama alikuwa namna gani? Mwisho wa Yobu Mungu alimbariki zaidi tena kisi alikuwa mbele. Ile inatokana na kuvumilia na faso kisi alitembea mbele ya Mungu. Lakini mwile yote Yobu alivumilia na alibaki imara na akaweza kuonekana amekuwa mshindi. Oui.
Mbele hatuja conclure somo, niko najiuliza, tulikomala kwetu watu walikuwa naitwa kama mama alipigwa sana wakati ya mimba ya mtoto, mtoto atakayezaliwa wanamuita tunda la Roho. Vumilia. Si ni tunda la Roho? Baba anapiga mtu sana na mtoto anapewa jina la tunda la Roho. Mimi nashindwa kuelewa kama mama yetu walikuwa wana rezo na namna gani. Aseme mtoto njoo Vumilia. Na wanaanza ipambe na kwa vumika na soka kanakuwa sasa kajina kabie. Et pourtant ni mtoto mwenye anatokana soit na kupigwa kwa baba, soit na ulevi wa baba, soit na désordre ya mamaina walisumbua sana mwenye mimba, ama jamaa la mume walisumbua yule mama, wanasema mtoto huyu aitwe Vumilia. Et pourtant leo kwa Wagalatia wanasema vumilia ni nini? Ni tunda la Roho. Je, walikuwa na roho kutushinda? Ndio maana waliita watoto Vumilia. Mbona sisi hatuite ile majina? Tungelipozaa tungeitwa ile majina yetu, tunasema tunda la Roho ni upendo, ile jengo kwa jina kupana, nyingine Furaha, yengine utu wema, mwingine angeitwa uaminifu, mwingine angeitwa vumilia, mwingine angeitwa. Sasa wakati fulani tunda la Roho lile liachiliwa kwa wapagani. Wao waliweza kuvumilia na wakaanguka ndani ya lile jina la tunda la Roho, wakapatia watoto. Je, kama wale wasiokuwa na Mungu waliweza kusubiri? Sababu ilikuwa nafika wakati wanasema huyu mama angeweza kufuatana na maneno yenyewe alisikia, hangeweza kuzalia hapa, angekimbiaka na mimba aende zalie mbali. Hata na wengine walikuwa wanaogopa kwenye wanakimbilia wanazalia kule, wanazala wa wewe njoo nani? Wanazala safari, mwenyewe aliogopaka enda acha bwanake sasa anikimbie enda zala safari. Siseme ya kwamba ni vile ulizaliwa, lakini huenda inawezekana. Eh? Ni ya Sokulu. Ule Sokulu anaweza kuwa alizaliwa na iko nakimbia, mamake walimweka tabaki. Lakini natafuta kusema ninashangaa ya kwamba kumbe kitu hiki ni tunda la Roho. Mwenye hana Roho normalement asingaliweza kuvumilia. Na ni kitu ambacho mtu hawezi kuweza mwenyewe kama hana nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu naona tunataka kuongelea somo, ndio nasema turudie pale kidogo, sababu sote ambao tunaitwa kuwa wavumilivu tuangalie kwanza kama tutavumilia kutokana na nini, kwa sababu chanjo cha kuvumilia, haleluya, ni kuwa na Roho Mtakatifu. Hivi kama mtu hakupokea Roho Mtakatifu asichukue mafundisho ya kuvumilia, na itamsumbua na italuma. Unasema hata na nyie kuna nafasi yangu, mettez-vous à ma place. Nilikuwa na mzee anakwisha kulala papa Kanyamanda pe asona, na naweza kusema qui se met à ta place, tu l'as détruite toi-même, reste là-bas, mettez-vous à ma place. Non, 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 reste. Nous ne savons pas comment tu dis kuna nafasi yako. Nani alisema uiharibishe? Yeye ndio alikuwa anapenda vile kusema vile. Mettez-vous à ma place. Ni wakati mtu anajikuta mwenyewe anasemaka vile, anavumilia alishaanguka. Akishaanguka ndio anasemaka na nyinyi mjitie kuna nafasi yangu. Hakuna matendo kuna nafasi ya mwingine, sababu sote chanjo cha kuvumilia na ni kile kile chanjo cha furaha, ni kile kile chanjo cha amani, ni kile kile chanjo cha upendo. Ni kusema kataribu kuvumilia kasi kwake tu kwenye tunatosha kwa Roho Mtakatifu, tunaona kabandika yule mtu huyu kisa alishakuwa akuwe na uvumilivu, vile vile akuwe na furaha, akuwe na salama, akuwe na utulivu, akuwe na tunda lote la Roho. Kusema uvumilie, jua kwanza kama una Roho, na kama haiko vile mtu asijitume kuvumilia mara moja unaloga, sababu na vitachokesha, unajikuta ukishavumilia 20 30 ans ndio nenda fanya dakika wanasema ah, mwenyewe alivumiliaka finalement anaanguka. Kumbe na tulimvivishaka vumilia na hana roho mwenyewe anabebeshanaka vumilia.
Asante sana kwa kutukomplete.
Mama Jadasa ngali nasema moja.
Niko nasema kuko terme wanasemaga se vumilia sa bibi ya mlevi.
Asante sana. Wakati tuko nasema juu ya uvumilivu kama zawadi ya Roho, kama tunda la Roho, uvumilivu kama tunda ya Roho. Donc tulikuwa nataka maliza somo yetu na tuko nasema kuna watu wanaojiita wanaosema wanavumilia, lakini kama haikutokana na Roho Mtakatifu hawatamalizaka na biko wanavumilia. Nilipenda nijiréférer kwa dada. Kuko mtu mwenye atasema navumilia mpaka siku ndaolewaka. Anavumilia mwaka ya kwanza, anaeneza kenza, kunaongezeka senge inakuwa 20, kunaongezeka deu inakuwa 22, kunaongezeka 3 inakuwa 25. Uvumilivu itaendelea iko nakuwa saa ile ya kenza. Itafika mu 30, uvumilivu inaanza cheza. Njo ndashituka mwenye mulikuwa najua kama alikuwa fervente mu église, aisha beba mimba. Alijituma kuvumilia na hana roho ambaye atamuwezesha. Wanaokuwa na roho ile inakuya automatiquement wakati tunapopokea roho anatupatia ile tunda la uvumilivu. Tunashukuru pamoja na waimbaji kwa somo. Wakati waimbaji walikuwa wakiimba kwa conclusion yetu ya somo, nilikutana, Mungu alitukutanisha na waimbaji.
Juu ya uvumilivu. Mystère de l'Evangile waliweza kuimba hivi: nifundishe kukaa miguuni mwako ili nishinde nyakati mbaya. Si vile ndio mulimba. Sasa nilikuwa na niko nafuata sema, ah, Mungu ametukutanisha nao waimbaji. Tutapata uvumilivu na tutaweza perseverer wakati tunakaa katika miguu ya Bwana. Selon waimbaji ambao walikomplete somo yetu wa Mystère de l'Evangile. Les Élus wakaimba wakasema, tumaini yetu sisi wa Kristo ni kwamba tuko wasafiri na hapa karibuni tutaenda. Tumaini halipatizi haya. Tulijiunga kabisa na Les Élus nikifurahi. La Joie de la Bonne Nouvelle walisema siri ya kusimama siku ya magumu ni kuwa na tumaini. Ile kitu nilipata ndani ya nyimbo ya La Joie de la Bonne Nouvelle. Wakati wa magumu tunaitwa kuvumilia, sababu tuko na Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha. Lakini La Joie walituambia siri ya kushinda ile magumu ni kukua na tumaini. La Revelation kwa mwisho walisema juu ya wakoma, wakoma ambao walitengwa, wasingekuwa na uvumilivu, wasingepewa ile zawadi ya uvumilivu. Eske kweli mwenye alikuteka kutezi na wambisi chakula chapatikana, utawambia hekufie kule. Me wakati ile tunda la uvumilivu ilifanya kazi mwao, waliweza kuvumilia waliokuwa ndani ya ukuta, wakienda wakiwaambia ndani ya upango, wakiwaambia msikufie tena huku, chakula ishapatikana. Na waliweza kukonsolide umoja, sababu je doute que batabarudisha kule nje, wakisha leta chakula hawatawaambia mumeshatuambia sasa mrudie tena kule, tunataka nje takamata ile chakula mtu ikamata sasa hamjui nyumba shakulia na nyumba shachezea. Deja iliwapatia ile tunda ya uvumilivu, iliweza kuwaletea kukohabite na wale wenyewe waliwatengaka. La Lumiere ndio kwa mwisho walisema tunapopatanishwa hakuna kitu ambayo kitatutenga, tutaishi ndani ya uvumilivu na tutajenga umoja wa kanisa. Nasema Mungu abariki waimbaji wote, sababu tulikutana pamoja tukiandaa hii somo, na Mungu atubariki.